Wilaya Morogoro, Morogoro mjini ambapo tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 43.0, tumefanikiwa kukusanya bilioni 34.8 sawa na utendaji wa asilimia 80.9. Morogoro vijijini tulikuwa na lengo la kukusanya milioni 484.4 ambapo tumekusanya milioni 550.7 sawa na utendaji wa asilimia 113.7. Wilaya yetu ya Kilombero tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 2.6, bilioni 2.62 ambapo tumekusanya bilioni 2.68 sawa na utendaji wa asilimia 102.4. Wilaya yetu ya Kilosa tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 2.36, tumekusanya bilioni 2.5 sawa na utendaji wa asilimia 106. Wilaya yetu ya Mvomero tulikuwa na target ya kukusanya bilioni 1.3, tumekusanya milioni 943.7 sawa na utendaji wa asilimia 70. Wilaya ya Ulanga tulikuwa na lengo la kukusanya milioni 471.5, tumekusanya milioni 746 sawa na utendaji wa asilimia 158. Wilaya ya Gairo tulikuwa na lengo la kukusanya milioni 429.3, lakini tumefanikiwa kukusanya milioni 581 sawa na utendaji wa asilimia 135. Kwa ujumla wake mkoa ulitakiwa kukusanya bilioni 50.7, tumekusanya 42.8 sawa na asilimia 84.47. Kuna sababu kuu za kiutendaji ambazo zilisababisha tukufikia lengo. Sababu ya kwanza ni kushuka kwa kodi za wafanyakazi, kodi za ajira, ambapo baadhi ya taasisi walifunga, wengine wamefanya restructuring, wamepunguza size zao. Lakini pia sababu nyingine iliyopelekea tukufanikiwa ni kushuka kwa makusanyo ya kodi ya ongezeko la thamani. Katika analysis, sababu hapa nimeleta kifupi, lakini kodi zilizotuangusha ni kodi za ajira na kodi ya VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Lakini pia kushuka kwa matumizi sahihi ya matumizi ya EFD ndio yanapelekea VAT kushuka, na ndio maana tukaona kuna umuhimu wa kujadiliana kwenye hili. Sababu nyingine iliyopelekea tusifanye vizuri ni kushuka kwa mauzo kwenye bondi yetu ya forodha. Tuna bondi ya forodha ambayo mauzo yake kwa kipindi hichi yalishuka. Kwa muda wa miezi 6 na kuanzia Januari hii, Januari iliyopita mpaka Juni, miezi 6 ijayo, kama mkoa wa mamlaka ya mapato inatakiwa kukusanya bilioni 54.7, na mkoa umejipanga kufanya yafuatayo katika baadhi ya mikakati, lakini hii ndio ya kipaumbele. Kwanza ni kuongeza nguvu katika ufanyaji wa mazoezi yetu ya ukaguzi wa matumizi ya EFD, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba tunanyanyua ukusanyaji wa VAT, kwa sababu kodi ya ongezeko la thamani inategemea na matumizi sahihi ya EFD. Lengo la pili, tunaongeza nguvu katika kufanya kaguzi ndogo ndogo kwa wafanyabiashara waliosajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Kwa bahati mbaya bado pia baadhi ya wafanyabiashara walio kwenye VAT wamekuwa wakidanganya katika mawasilisho yao. Kwa hiyo tunaongeza zaidi nguvu katika ukaguzi mdogo mdogo wa mara kwa mara katika eneo hilo. Mkakati mwingine ambao tunakwenda kuongeza pia, tuna kawaida tunafanya tax audits na examination. Kwa hiyo tutakwenda kuongeza nguvu katika ukaguzi wa kina kubaini wale ambao wanakuwa wanaficha taarifa sahihi. Lakini sambamba na hilo, tunataka kuongeza nguvu zaidi katika kuwafikia watu kupitia mfumo wetu wa kutembelea wafanyabiashara. Tunatumia kama ni block management system ambayo tunakwenda mlango kwa mlango na kuwafikia wote. Na ndio maana tunaomba msaada katika maeneo haya.